Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ni wangapi kati yenu wanataka atumiwe na Mungu? Sawa, swala ndiyo hili. Kuna mambo mengi ambayo Mungu lazima yafanye kwako kabla ya kuweza kufanya mengi sana kupitia kwako. Amen. Kila kitu ni kizuri kwa wakati wake. Kwa wakati usiofaa inaweza kuwa uharibifu kamili. Kuna wakati sahihi na wakati mbaya wa kila jambo chini ya jua. Na tunapokomaa vya kutosha kuweza kutambua majira ni jambo zuri sana maishani mwetu. Ni wangapi kati yenu wana wakati mgumu kuachilia mambo? Tazama, ninakuonea huruma. Mimi si basi mambo mengine mimi ni mbaya katika hayo kuliko mengine. Unajua sasa, kwa sababu nimekuwa mtu mzima kidogo, sijazeeka, ila sasa nimekuwa mtu mzima kidogo. Ilinibidi niache mambo mengine kule ofisini, mambo ambayo unajua kusema kweli teknolojia imesonga mbele sana, na mimi wakati huu hata nitakuwa mpumbavu nisipoachia baadhi ya watu wenye umri mdogo zaidi kuishughulikia, kwa sababu sielewi, sitaki kuielewa, sina mvuto wowote katika kujifunza hiyo. Ni kuwa ni bora sana nimlipe mtu ili anifanyie hivyo. Hapa simu yangu haifanyi kazi, asante. Kompyuta yangu haifanyi kazi, asante. Je, unaweza kuja na kunifanyia hili? Asante. Basi, lakini nimelazimika hata katika miaka kadhaa iliyopita kufanya mabadiliko makubwa, kama unavyoweza kutambua kwamba sasa nina mtu hapa anayenisaidia kidogo, Mchungaji Mike. Wakati mwingine Jinja ufanye hivyo. Na mnajua wakati ulikuwa umefika wa mimi kuacha kufanya kila kitu. Wakati mwingine huwezi tu kufanya kila kitu, au unafikia mahali ambapo huwezi kufanya jambo lolote vizuri. Na nilikuwa nimechoka tu. Na nina haki ya kuchoka kwa sababu nimekuwa nikifanya hivi kwa muda mrefu, mrefu, mrefu sana. Na niliendelea kwa muda mrefu kujaribu kuendelea kufanya kila kitu. Unajua, kwa sababu kila mtu, unajua, ni bora ukifanye wewe. Ye. Unajua, basi niliendelea kujaribu kuvifanya na hatimaye nikajichosha na sikuwa na chaguo lolote. Wakati mwingine hutabadilika isipokuwa utakapofikia mahali pa tatizo maishani mwako, na hilo tatizo litakufanya ubadilike. Lakini kwa kutumaini tutakuwa werevu wa kutosha kutambua ishara na tufanye mabadiliko wakati ambao tutakuwa bado tunaweza kuyafanya, kwa sababu tunachagua kufanya hivyo na wala si kuyafanya kwa sababu tunalazimika kuyafanya na hatuna chaguo. Amen. Kwa hivyo hebu nichague tu kitu. Wangapi kati yenu hampendi maji? Sisemi kuhusu, ninasema kuhusu ni wangapi kati yenu kwa kweli hampendi tu kunywa maji? Sawa. Basi nawapenda, tafadhali msiudhike. Lakini jambo mojawapo la kipuzi zaidi naloweza kufanya ni kutokunywa maji yoyote. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu kunywa maji ndilo jambo la pekee litakalosafisha figo zako vizuri. Ukichovya kifuko cha majani chai ndani ya maji, hayatakuwa vile yalivyokuwa mwanzo. Na watu wengi sana wanahisi vibaya na hawana nguvu kazi kwa sababu tu hawanywi maji. Na kwa hivyo sasa ninawaambia, kwa hivyo sasa mnajua. Kwa hivyo mnajukumika sasa kwa sababu ya kile mnachojua. Kwa hivyo ukipatwa na mawe kwenye figo na daktari akisema hunywi maji ya kutosha, unaweza kusema naam, Joyce aliniambia hilo. Wangapi kati yenu hampati usingizi wa kutosha? Mnajua jibu ya hilo ni nini? Enda ukalale. Yaani kusema kweli, matatizo yetu mengi sana hayangekuwa magumu sana kutatua. Ninajua ninapaswa kwenda kulala, lakini ninajua ninapaswa kunywa maji zaidi, lakini ninajua ninapaswa kuanza kuweka akiba ya pesa kwa ajili ya maisha yangu baada ya kustaafu, lakini ninajua ninapaswa kufuata mambo yangu mwenyewe, lakini yamkini sipaswi kusema hili, lakini jamani, tunatakiwa kutoa hizo lakini maishani mwetu.
Na tuanze kufanya tu yale tunayojua kwamba tunapaswa kufanya, na tufanye uamuzi hapa leo kwamba tutaendelea kuwa bora zaidi katika kuachilia mambo ili Mungu aweze kuleta jambo jipya alilotuwekea. Kwa kweli haina maana yoyote kujaribu kushikilia jambo ambalo Mungu amemalizana nalo, kwa sababu mara tu Mungu anapomalizana nalo, wewe hutaweza kulifurahia. Amen. Mungu amenionyesha hata kuhusu kutoa vitu, kwamba mara anaponiambia nitoe kitu, kama baadaye nitaendelea kuwa nacho, hakuna tena upako juu yake wa mimi kuweza kukifurahia. Ninaweza kukihifadhi na kukitazama, lakini sitakifurahia kwa sababu si changu tena. Mungu amesema kitoe tayari. Kuharakisha kupita majira haya na kuingia katika majira mengine pia husababisha matatizo. Pengine umo katika majira ya kungojea na umechoka kungojea, kwa hivyo utafanya jambo kwa ajili ya hilo. Au pengine unafanya kazi ambayo huipendi na umechoka tu kumngojea Mungu, kwa hiyo unaamua tu utaiacha. Wakati mwingi sana tunachoka tu kungojea na tunafanya tu maamuzi ya kipuzi. Unatakiwa utulie mpaka Mungu akuachilie. Na Mungu anapokuachilia, basi unatakiwa kwenda. Nilikuwa na kazi wakati mmoja katika huduma na sikuwa nachukuliwa vizuri, na nilitaka sana kutoka hapo na niende nikafanye mambo yangu, lakini katika kilindi cha moyo wangu nilijua Mungu hakutaka niende bado kwa sababu hakuwa ameniachilia. Basi kufikia wakati Mungu aliponiambia niende, nilikuwa nimefikia mahali ambapo nilikuwa ninaipenda na sikutaka kwenda. Kwa hivyo hufanyi yale unayotaka kufanya siku zote. Sasa hapa kuna mfano kuhusu kuharakisha kupitia majira. Mwaka mmoja kule Missouri tulikuwa na majira ya baridi, yalikuwa na joto sana. Basi wakati huo wa majira ya baridi tuliona ni mzuri sana, yalikuwa mazuri sana jamani. Majira haya ya baridi hata hayana baridi. Na tuliona kwamba kila kitu kilikuwa kizuri sana mpaka tulipogundua wakati wa kuchipua kwamba hakukuwa na baridi ya kutosha kuua wadudu. Basi tukawa na wadudu wengi zaidi katika majira hayo ya kuchipua. Na tulikuwa na mkurupuko wa mende. Na tukawa na wadudu, unajua kama Farao alivyokuwa na vyura katika barabara yake, vyura katika oveni zake, vyura katika kitanda chake, tulikuwa na mende kila mahali. Sitii chumvi kusema kwamba tulikuwa na mamia ya mende nyumbani kwetu. Na unajua watu wenye matatizo ya sainusi na mzio hawakuvipenda kwa sababu hakukuwa na baridi ya kutosha kuwaua hao wadudu waliowachukiza wakati wa kuchipua. Kwa hivyo inaweza kuonekana furaha kuweza kuruka majira haya na kuingia katika majira mengine, lakini watu wengi sana, kwa mfano, wanataka kuruka majira ambayo Mungu hukabiliana nasi na kuturudi na kubadilisha mambo ndani yetu, na wanataka kwenda moja kwa moja kutoka kuzaliwa mara ya pili hadi, unajua, kwa jambo kubwa katika maisha yao. Lakini unajua, unaweza kuwa na haiba kubwa ambayo itakufikisha mahali, lakini usiwe na hulka ya kutosha kukuhifadhi hapo mara unapofika hapo. Jamani, unataka niseme tena? Unajua, nilipokuwa nafundisha watu 20 katika sebule yangu, wakati huo ningeweza kuhubiri kama tunavyofanya sasa. Na nilikuwa ninatazama watu kwenye televisheni, wahubiri wa televisheni, na ninakumbuka kufikiri, sijui kwa nini Mungu amenikwamisha katika sebule yangu, ninaweza kuhubiri vizuri kuliko vile. Basi hiyo ndiyo sababu nilikwama katika sebule yangu. Haikuwa kwamba singeweza kuhubiri, lakini nilikuwa na mtazamo. Jamani, nasema na wewe. Unajua, unaweza kukaa huko na kufikiri, basi nilipeleka ombi la kazi katika timu ya sifa na hawakunichukua na naweza kuimba vizuri kuliko mtu yote pale juu. Basi mpaka uondoe huo mtazamo, utaendelea kukaa papo hapo unapokaa. Kwa sababu Mungu anajali zaidi kuhusu mtazamo wetu na hulka yetu kuliko anavyojali yale tunaweza kufanya na kuwafurahisha watu. Kwa hivyo wakati mwingi sana, kama unajua kwamba una kipawa kweli na huelewi ni kwa nini Mungu hakutumii, labda unatakiwa ufanye ukaguzi wa hulka. Jiulize mwenyewe, nachukuliaje watu? Niko namna gani upande wa kukosoa na kuwahukumu watu wengine? Unajua, hayo ndiyo mambo muhimu kwa Mungu. Mwanadamu hutazama nje, bali Mungu huutazama moyo. Amen.
Mungu anaiona mioyo yetu, na hiyo ndio sababu wakati mwingine Mungu atamtumia mtu ambaye huwezi kuelewa anamtumia kwa nini, kwa sababu sifa zake hazifurahishi sana. Lakini Mungu anajua ana moyo safi na mzuri sana. Tunatakiwa kuweka usikivu zaidi kwa maisha yetu ya ndani kuliko maisha yetu ya nje. Sikilizeni, tukitumia wakati mwingi kujitayarisha kiroho kutoka kama tunavyofanya tunapobadilisha nguo zetu mara 5 na kutia kilo ya vipodozi. Jamani, nitaenda kuzungumza nao kama hamtakuwa na adabu. Unajua, inanichukua kama dakika 45 asubuhi kujifanya nionekane tofauti na vile nilivyokuwa wakati nilipotoka kitandani hadi sasa. Ninashukuru nimejifunza. Zamani sana, kawaida ninatumia masaa kadhaa na Mungu kabla ya kuanza kujaribu kuvaa hiki kitu. Lakini kulikuwa na miaka maishani mwangu ambapo sikufanya hivyo. Na unajua, inaweza kuwa nimetia vipodozi na kunifanya nionekane mzuri, lakini kwa Mungu nilikuwa na sura mbaya kwa sababu ya jinsi nilivyofanya mambo. Hello. Haijalishi nani anafikiri wewe ni mrembo kiasi gani kazini, Mungu anatazama mtazamo wako, hulka yako, jinsi tunavyowafanyia watu, jinsi tunavyozungumza na watu, jinsi tunavyosema kuhusu watu. Na utakuwa na majira katika maisha yako ambapo Mungu anakugeuza katika njia yoyote, lakini fungua. Majira ya kurudiwa. Majira ya hakuna kinachoenda jinsi unavyotaka ili tu akuone jinsi utakavyofanya. Jamani, jamani, niko karibu kumaliza. Ninaweza kuwa mshari. Huwezi kujua. Kulima shamba lililoachwa kwa muda. Kuna majira ya kulima maishani mwetu. Hebu fikiria kama ungekuwa shamba lililojaa uchafu ambalo halijalimwa, na ghafla mkulima alete jembe na aanze kupitia lile shamba na kulilima. Kama ungeweza kuhisi, hungesikia vizuri sana. Shamba lililoachwa kwa muda katika maisha yetu, mchanga mgumu wa mawe maishani mwetu, ni lazima pia ulimwe. Ni wangapi kati yenu wanataka tumiwe na Mungu? Sawa, swala ndiyo hili. Kuna mambo mengi ambayo Mungu lazima yafanye kwako kabla ya kuweza kufanya mengi sana kupitia kwako. Amen. Oh, Bwana wangu, kama ningeweza hata kuanza kukuelezea yale ambayo nililazimika kupitia ili niweze kusimama hapa niliposimama leo. Oh, Mungu wangu. Nilikuwa na mtazamo mbaya sana kutokana na jinsi nilivyokuwa nimefanyiwa. Ninajisikitikia mwenyewe, nilikuwa mkali kwa sababu ya kudhalilishwa. Ulimwengu ulikuwa na deni langu. Nilikuwa mwasi dhidi ya mamlaka yoyote ya wanaume. Na Mungu aliendelea tu na akaendelea na akaendelea na akaendelea na akaendelea. Na unajua nini? Sikuelewa kwa nini Mungu hakuwa ananiacha huru juu ya ulimwengu. Na nikitazama sasa, ninafurahi sana. Ninafurahi sana kwamba Mungu alinifanya ningojee. Ninafurahi sana kwamba hakuniacha niingie katika cheo ambapo ningekuwa nimejifanya nionekane mjinga na kuliletea aibu jina lake. Usiwe na haraka hiyo kufika mahali unapoenda. Chukua wakati wa kumwacha Mungu afanye kile anachotaka kufanya ndani yako. Na wakati ulio sahihi unapofika, ataweza kufanya jambo kupitia kwako. Lakini ukomavu wako wa kiroho ni muhimu zaidi kuliko kusimama juu ya jukwaa mahali fulani tangaza kipawa chako. Amen. Majira ya kulima, mara tu unaposhika jembe, Biblia inasema usiangalie nyuma. Luka 9:62. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kwa kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Wakati unapofanya kazi kwa bidii, usifikiri kuhusu jinsi kazi hiyo ilivyo ngumu. Fikiri kuhusu mavuno. Amen. Unapokuwa unapitia mambo magumu, usifanye tu, oh, hii ni ngumu sana, sijui kama naweza kuvumilia hili. Mungu, mimi nitaacha, nitakata tamaa, haisimami tu. Kama sitapata upenyo leo, Mungu, siwezi tu kuendelea. Bwana, kama Joyce hataniita na kunipa neno, sidhani kama naweza kuendelea katika wokovu. Basi nina neno kwa ajili ya kila mtu katika jengo hili.
Kuwa. Na neno hilo huwa najiambia mwenyewe pia. Hata hivyo sisemi neno lolote kwenu ambalo Mungu hajaniambia. Kuwa na hakika na hilo. Amen. Biblia inasema kwamba tunapaswa tulime na tumaini. Unajua tumaini ni nini? Unajua tumaini ni matarajio kwamba jambo zuri liko karibu kufanyika wakati wowote. Napenda hilo. Tunapaswa kuishi na matarajio ya aina hiyo. Na wakati mambo yanapokuwa magumu maishani mwetu, tunapaswa kuyapitia na tumaini na sio na mtazamo mbaya. Tunatakiwa kusema hili litafanya kazi kwa ajili ya wema. Hili linafanyika kwa sababu ninahitaji hili. Ninaweza kuwa nahisi kama ambaye silihitaji, lakini Mungu atalifanyia kazi kwa wema wangu. Hili litanisaidia kukua, hili litanisaidia kukomaa. Ninapata uzoefu ambao ninaweza kuutumia baadaye katika maisha. Amen. Unajua hakuna jambo linaloshinda uzoefu. Unajua sababu mojawapo inayokufanya uamini kile ninachosema ni kwa sababu unajua kwamba nimepitia yale ninayozungumzia. Si kwenda tu na kununua kitabu cha mahubiri cha $1 na kuunda hizi jumbe zote. Haya mambo nimeyaishi. Na ninapokuambia kwamba Mungu atafanyia kazi kila kitu kwa ajili ya wema wako ukimwamini, ninajua kutokana na uzoefu kwamba Mungu atafanyia kazi kila kitu kwa ajili ya wema ukimwamini kwamba atafanya hivyo. Ninapokuambia kwamba kama hutaacha na kukata tamaa, wakati wako wa mavuno utafika. Ninaweza kukuahidi kwamba wakati wako wa mavuno utafika. Na unapokuwa unalima, unaweza kulima na tumaini. Wakorintho wa kwanza 9:10. Yamkini anena hayo kwa ajili yetu. Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Napenda hilo. Shamba lililolimwa na kuachwa lazima lilimwe, na wakati linapokuwa linalimwa, si jambo la kufurahia hivyo, ni kazi ngumu. Kujifunza kumtii Mungu ni kazi ngumu, lakini mara tunapojifunza jinsi ya kumtii Mungu mara moja na upesi, maisha yanakuwa matamu sana. Matamu. Unajua jibu la kila tatizo ni jua Mungu anasema nini na ufanye hivyo. Hosea 10:12, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbweni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana hata atakapokuja na kuwanyeshea haki. Maana ya hilo ni jitayarishe kwa ajili ya baraka. Pengine sasa hivi shamba lako lililoachwa ni kwamba umemkasirikia mtu na hutaki kuachilia. Ninajiuliza kuna watu wangapi hapa ndani leo ambao wanahitaji kumsamehe mtu? Sawa. Hebu niwaambie kitu. Tatizo kubwa zaidi tulilo nalo sisi waumini ni kutosamehe, kuendelea kuudhika, kuwakasirikia watu. Yaani hilo ndilo tatizo nambari moja katika kanisa. Kama sote tungeweza kujifunza jinsi ya kusamehe haraka kama Kristo anavyotusamehe, jamani, kungefanyika nini hapa ulimwenguni kama Wakristo kwa kweli wangeanza kupendana? Wow, hebu fikiri hilo. Basi kibandiko chetu juu ya dafrau kingeweza kuwa na maana kwa mtu fulani. Lakini tunapoendelea kuwa na matangazo tu yakilewalewa juu yetu kila mahali na kusema mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, kile tunachopata ni kutazamwa tu. Kwa hivyo kama utaweka kibandiko kwenye dafrau ya gari lako, ni bora usipitishe kikomo rasmi cha mwendo na kulaani watu. Jamani, unaweza kuwa hutapenda kila kitu ninachosema, lakini hutachanganyikiwa. Jamani, na tupige kambi hapa kwa dakika moja. Ni wakati wa kusamehe, ni wakati wa kuachilia, ni wakati wa kumalizana nalo na kuendelea na maisha yako. Wewe hujui yale walionifanyia. La, sijui ulifanyiwa nini, lakini ninajua kile nilichofanyiwa. Na ninajua yale yaliyofanyiwa watu wengine wengi sana Na pia ninajua yale tuliyomfanyia Yesu. Hakuna sababu yoyote kwa mtu yeyote, huwezi kutafuta udhuru mzuri wa kutosha kuendelea kukasirika. Jamani, huwezi kupata sababu. Wewe hujui tu. Lakini unaona, kile kilichofanyika kwako si muhimu. Lakini kuna jambo muhimu, unaposamehe, humfanyii hisani adui yako, unajisaidia mwenyewe. Niliandika kitabu kuhusu msamaha na nikakiita Jifanyie Hisani Mwenyewe na Usamehe. Tunapomtii Mungu huwa tunajisaidia wenyewe. Kila kitu ambacho Mungu hutuambia tufanye, unasema lakini siwezi kuachana nalo. Sawa, pengine huwezi kuachana na hizo hisia sasa hivi, lakini nitakwambia kile kitakachofanyika. Kama utaanza kufanya vile ninavyokuambia Mungu, unaanza kuombea watu uliowakasirikia na uone utawachukia kwa muda gani. Jamani, anza kuwaombea kila siku. Waombee ili wabarikiwe. Muombe Mungu awabariki. Na nafasi ikitokea na unahitaji kitu fulani na unaweza kutimiza hilo hitaji, watimizie hilo hitaji. Hata kama utakuwa na uoga na wasiwasi, enda ukafanye hivyo tu. Kwa sababu hivyo ndivyo hasa unavyovunja uwezo wa shetani kutoka maishani mwako unapoanza kufanya mambo kama Yesu. Amen. Jamani, kama wewe ni mchungaji wa kanisa la nyumbani na mtu uliyemlea katika Bwana na amekuwa kama mwanao katika Bwana, akichukua nusu ya washirika wako na kwenda nao ng'ambo ya barabara, mnunulie mtambo mpya wa sauti. Jamani, huwezi, upendo haushindwi na kitu. Chuki, kukataa uchungu hushindwa siku zote, lakini upendo haushindwi kamwe. Mungu ametupatia silaha ambayo si kama silaha nyingine, ni vita vya upendo. Na sio hilo tu, ni jambo la kufurahisha sana. Ni furaha kumfanya shetani akasirike na akae tu pale na kutazama ukimpenda yule mtu aliyekufanyia mambo mabaya. Huhu. Uko katika majira gani sasa? Au je, Mungu anakabiliana nawe kuhusu kupunguza ubinafsi? Hakuna jibu? Sawa. Na je, kuhusu kuwa na nidhamu zaidi? Unaonaje kuhusu kutoka katika madeni? Basi ni lazima uache kurusharusha plastiki kila mahali unapoenda. Inafurahisha sana kusema weka hiyo kwa akaunti yangu, lakini bili inakuja. Amen. Na kuhusu hili, je, Mungu amekuwa akikabiliana na mtu yeyote kuhusu wakati umefika kuwa na afya njema, wakati wa kwanza kujitunza? Wangapi kati yenu Mungu anakabiliana nao ili waache kula chakula cha tayari tayari wakati wote? Kwa hivyo usipigane na majira ya maisha yako, na kumbuka kwamba usiwahi kama kufikiri kwamba siku zote unaweza kufanya kile ambacho umekuwa ukifanya siku zote, kwa sababu mambo lazima yabadilike, na yanapobadilika usijaribu kupingana nayo. Kupigana nayo kutakufanya uhuzunike.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.